Tukiwa tuko bado Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam, pia tumezungumza na mtayarishaji wa filamu Lea Lamata, ambapo yeye anatuelezea ni mafanikio yapi ameyapata katika ziara aliyoambatana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jamhuri ya Korea Mei 31, 2024.
Mimi nimefurahi sana, lakini pia nimeenda kuwawakilisha wanatasnia wote, sio Lamata, sijaenda kama Lamata. Nimeenda kuwakilisha wanatasnia wote wa filamu Tanzania.
Wewe kama producer, kipi ambacho umetoka nacho Korea?
Nimetoka na kitu kikubwa sana. Cha kwanza ni ushirikiano. Wenzetu wanashirikiana sana, maproducer wa kule wanashirikiana sana kupata kazi nzuri. Yeah.
Okay. Vipi kwenye upande wa teknolojia na vitu vingine?
Yaani uko ni balani, sio hata nisemaje, unaingia hivi studio mpaka mwenyewe unauliza, "Hey, kwani hichi nini?" Kwa kweli wenzetu wameendelea na wameanza mbali. Mimi siwezi kulaumu kwa sababu sisi tasnia yetu ndio inakuwa sasa hivi. Wenzetu ukiangalia ni miaka nenda rudi, hata bajeti zao ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi cha kikubwa hapo sisi wale sasa ni walimu wetu na wamekubali kutufundisha, hicho ninachofurahia. Yeah.
Video moja ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ilionyesha nyie mkiwa mko na Mheshimiwa Rais, na yale maongezi yanaonekana kama hamkuwa mko serious sana, mnaongea kama mko mmerelax. Mlikuwa mna discuss nini pale?
Amna, kwa nini unahisi tumerelax? Amna, tuko tunaongea, tunajadiliana na tunamuelekeza vitu na anatuelekeza vitu sisi hapa, anatuambia. Tuko tunaongea vitu vingi kiukweli. Yaani kuhusu ile safari yetu yote kwa ujumla tulikuwa tunajadili pamoja. Na tumemshukuru kwa jinsi alivyotupokea, alivyotusaidia. Yeah.
Kwa tutegemee nini sasa baada ya ziara?
Mimi nafikiri tutegemee kitu kikubwa kwa sababu tunaanza kufanya collab na maproducer wa nchi za nje, achana tu na Korea na sehemu zingine. Kwa hiyo watu wajiandae kupata kazi nzuri kwa sababu tukianza kufanya collab na maproducer wa nchi za nje, yo tumetoboa. Yeah.